Naam, ni HotBiz mapema sana leo tumeweka kambi hapa katika maeneo ya Zakhem Sports Arena. Wana michezo wengi sana kila siku hapa pamekuwa ni makao makuu yao ya kufanya majadiliano mbalimbali kuhusiana na michezo, na hapa tumewakuta katika majadiliano yao wakiendelea na majadiliano mbalimbali, lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na swala la leo la Yanga Sports Soccer, Yanga Sports Soccer ambayo leo wamezindua pale maeneo ya Muhimbili. Tuwasikilize wakiwa wanazungumza mambo gani ambayo ya maendeleo kuhusiana na hizi academy zinazofunguliwa, hasa kuhusiana na Young Africa kufungua akademi yao kubwa kabisa ya Yanga Sports Soccer. Tuendelee na majadiliano hayo na tuwasikilize wadau wa michezo mbalimbali ambao tumewakuta hapa katika kijiwe chao hiki kikubwa kabisa cha Zakhem Sports Arena.
Nipende kuwashukuru sana HotBiz kwa kututembelea kwa mada iliyopo mbele yetu kuhusu ili jambo la Yanga. Kwanza ni washukuru viongozi wa Yanga, wamekuja na idea nzuri. Vitu kama hivi ndio tunavitaka kwenye mpira wetu ili kuendelea kukuza mpira wetu. Ni jambo zuri ambalo linaweza likasaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini mimi pia wasiwasi wangu uko hapa ni kwamba Yanga wakati wanaanzisha hili jambo, mimi nadhani hawakujipanga kulingana na uchumi wa nchi yetu. Sasa nilitegemea Yanga wanajua uchumi wetu ulivyo, ni mgumu kidogo. Kuna mzungumzaji kaongea, kahusisha, kaiongelea South Africa. Ukiongelea South Africa ni watu ambao wako mbali, hata kiuchumi bado wako vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo nilitegemea Yanga wanavyokuja na mpango angalau kupunguza gharama, wangetafuta sponsors kwa ajili ya kusponsor ili jambo lao, angalau kutoka kwenye ile 400,000 ije angalau kwenye hapa 200,000. Maana tunaona wengi wanaocheza mpira, wengi wanaotamani kucheza mpira ni hawa watoto wa maskini ambao ndo unakuta huku mitaani kuna vipaji vingi. Natolea mfano Sadio Mane. Sadio Mane katokea familia ya kimaskini zaidi. Ilifikia tu anatamani kucheza mpira, ana kipaji lakini hawezi. Sasa kwa hiki ambacho wamekuja nacho Yanga, mimi nadhani wameshakifanya, ila watafute sponsors kwa ajili ya kuwapunguzia au wananchi wa kipato cha chini gharama. Tofauti na hapo, Yanga School Soccer itakuwa ni kwa ajili ya watu wenye nacho tu, au wasio nacho ina maana hawatapata nafasi ya kupeleka watoto wao pale. Ukipigia mahesabu watu wanasema 400,000 ni ndogo, lakini ukipigia kwa mahesabu kwa mwaka ni almost milioni 5. Je, katika hizi kwa hao watu wa kawaida huku mitaani nani ana 500,000 ya kumpeleka mtoto? Sio kwamba unasoma mwezi miezi miwili, hapana. Sasa ni kipindi cha muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ukipigia mahesabu hiyo hela bado ni nyingi, bado kuna gharama nyingine ambazo utaingia pia. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wangejipanga, watafute sponsors kwa ajili ya kupunguza gharama kwa hili jambo.
Jambo ni jema, mpango huu ni mzuri, lakini mpango huu zaidi unaonekana kuwa ni mpango ambao umewalenga zaidi matajiri. Familia nyingi za kimaskini, watoto wengi ambao wanaishi katika hali ya chini, hii jambo imekuwa kama halina favor. Football ni mchezo ambao familia nyingi za kimaskini, watoto wengi wa kimaskini ndio mchezo ambao kwao mchezo umekuwa mchezo pendwa. Sasa kwa mlengo wa Yanga ni jambo jema, jambo zuri, maono mazuri haya hatuyakatai, lakini kwa hii gharama ambayo imewekwa hii itafanya watu wengi wakose fursa kulingana na ukubwa wa gharama ambayo imewekwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi wa Young Africans popote walipo waangalie namna gani ya kuweza kutengeneza favor ambayo itabalance, kila mtu akapata hii nafasi. Mimi nahitaji, mwingine anahitaji, lakini kwa uwezo wa hii gharama haiwezi kufavor. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hili jambo haliwezi kuwa na watu wengi zaidi kulingana na gharama hii kubwa ambayo imewekwa. Nafahamu ni kwamba ni 600,000 katika mwezi wa kwanza, ambapo 50,000 inaenda kama sehemu ya usajili, 150,000 inaenda kwenye sehemu ya vifaa, lakini inakuwa sehemu ya ada. Baada ya hapo kwingineko kote unalipia 400,000. Bado haifevi familia za Kitanzania, hususan watu wenye hitaji wa jambo hili. Jambo ni jema, lakini gharama imekuwa kubwa sana. Naomba uongozi wa Young Africans popote mlipo ni wasikivu, ndio maana wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na maono makubwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba hili jambo litazame mara mbili mbili. Hili jambo Walitizame mara mbili mbili. Gharama imekuwa kubwa sana na ndio maana training imekuwa kubwa zaidi. Jambo jema, lakini kwa hii gharama imekuwa ifavor watu wengi. Kila mtu anatamani jambo, ila kwa hii gharama sio kweli. Lakini pia nje ya Young Africans tulikuwa tunaomba mataasisi na mashirika mengine waongeze nguvu katika hili, maana inaweza kuwa chachu ya taifa letu kupata generation mpya ya football. Kwa sababu jambo liko Dar es Salaam, Young Africans. Watu wa Kigoma, wako Mwanza, wako Mbeya. Itakuwa ni ngumu Young Africans kukusanya watoto nchi nzima. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu wenye mamlaka, watu wenye uwezo waweze kusupport jambo hili, liongezee nguvu. Inaweza kuwa moja kati ya njia kusaidia generation.
Unajua huu mpango wa Dar es Salaam Young Africa sio mpango wa tunasema ile charity. Hii sio charity. Huu ni mpango mahususi ambao unahitaji gharama. Kwa hiyo basi kama ukiona sisi ukijiona kwamba wewe mtoto wako hana nafasi hiyo, yani wewe huna nafasi hiyo, yani uko tayari kwenda kuchangia kigodoro lakini sio kumpeleka mtoto wako kwenye shule, subiri umitashunta, subiri umiseta, mtoto wako utampeleka huko. Kama sasa wewe unaenda kuilaumu Yanga ambayo itatumia gharama kubwa kuandaa ile mfumo, gharama kubwa, walimu, vifaa, vitu vingi ambavyo vitatumika kwa ajili ya mtoto wako kukuzwa kwenye soka, na vyote vinahitaji gharama na fedha. Wewe unahitaji uende kule bure. Uende kule bure. Basi subiri umitashunta. Sasa jiulize swali moja. Wao wanalalamikia Yanga tu leo. Lakini ukitembea mitaani kote, hata vile viwanja vyetu tulikuwa tunacheza zamani cha ndimu, sasa hivi vishajengwa magodauni, huko walalamiki. Lakini kule wanaenda kulalamika kwa sababu mtu ambaye amedhamiria kuinua watoto, lakini kimsingi anatakiwa atumie gharama kubwa ambayo yeye hana mahali pa kuipata. Yanga hana mahali pa kuipata, na ndio maana akaja na mfumo huu. Wewe mzazi, changia mtoto wako, acheni mambo yenu ya ubabaifu hayo. Kimsingi wote tukubaliane kwa pamoja, tupeleke watoto zetu. Hiyo 600,000 wanaiona wao nyingi, lakini wanaiona nyingi. Lakini ukiambia tuchangieni kwenye familia hiyo hiyo, tuje kuchangiana hapa, kuna mtu anatakiwa afanyiwe birthday, wanachanga mpaka milioni 3. Sasa kama mna uwezo kuchanga milioni 3 birthday ya mtu mmoja, kwa nini msichange hiyo milioni 4.5, milioni 4,800,000 sio kwenda kumlipia mwaka mzima mtoto wenu shuleni? Tuache mambo hayo, yani tuache habari hizo. Kimsingi hapa hawa jamaa tuwasapoti na ili jambo lao na twende nalo hivyo hivyo. Mimi nimeishia hapo.
Naam, ni Kijiwe Soka na HOTBIZ ambapo tumetoka kuwasikiliza wadau mbalimbali wa kimichezo, ambapo leo ilikuwa mada kubwa zaidi ya Akademi ya Young Africa ambayo leo imezinduliwa pale maeneo ya Muhimbili. Kila mtu anaongea lake, mwingine anaongea chanya, mwingine anaongea hasi, watu wameongea mambo tofauti tofauti. Mimi naitwa Kheri Mpingashari na leo tulikuwa hapa maeneo ya Zakhem Sports Arena, kijiwe chao kikubwa kabisa cha kimichezo. Tuendelee kutazama mambo makubwa kabisa kupitia hapa hapa Sports. Sikia.